Kila ofisi ukienda ya mwalimu ya eneo la mkoa wa Arusha, tunataka huduma zetu kwa walimu wetu, kwa walimu wenzetu, watumishi wenzetu ziwe za hali ya juu, ili kuwatengenezea peace of mind, peace of mind, wawe comfortable, ili mwalimu ajikite tu na kufanya maandalizi ya kufundisha, ya kumfanikisha mtoto. Tunataka tufanye hivyo. Sasa, pamoja na mengine mengi ambayo tumeshasema kwa sababu ya muda, tunataka walimu wawe na uwezo wa kufanya kazi kwa tija, wawafanikishe watoto, wafundishe watoto wajue kusoma, kuandika na kuhesabu. Tunataka mkoa wa Arusha ushike nafasi yake na heshima yake. Kazi ya mwalimu ni kumfanikisha mtoto. Kazi ya mwalimu ni kumfanikisha mtoto. Unamfanikishaje? Ni kuhakikisha kwamba yale yaliyoelezwa kwenye syllabus mtoto awe ameyapata, awe ameweza. Sasa wakati sisi tumejipanga kuwafanikisha, tumejipanga kuwasimamia ili muwe na peace of mind, kuwahudumia kikamilifu kwa uwezo wetu wote, nini wewe unatakiwa kufanya? Maana ni haki na wajibu. Wakati mimi nimesha kuhudumia, mimi nimekuja hapa kuwafuata, kuwasikiliza, wewe unatakiwa ufanye nini? Wewe umeelekezwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kufundisha mtoto hadi aweze. Kumfundisha mtoto, kumpa maarifa, kumpa stadi, kumpa umahiri hadi aweze. Swala sio kuingia darasani. Narudia hapa, swala sio kuingia darasani. Unaingia darasani, baada ya kutoka umesababisha nini? What is the impact of you being in the class? Watoto uliokabidhiwa kwenye somo lako, kwenye shule yako, umewafanikisha? Watu wengine wako bize na maandalio, andalio la somo. Andalio la somo. Andalio la somo ni kitu gani? Andalio la somo ni nini? Wewe uko bize na andalio la nini? Somo. Andalio la somo linafundisha. Andalio la somo linafundisha. Mimi kwangu mimi na msimamo wangu, nikifika shuleni, a lesson plan has nothing to do with me. Mimi nimewaambia maafisa elimu, nimewaambia maafisa elimu kata, nimewaambia walimu wakuu, ninachotaka mimi mtoto ameweza. Heshima ya mwalimu wakati wote inategemeana na anazalisha nini kwenye jamii. Watoto uliokabidhiwa kama hawawezi kufaulu mtihani, watoto uliokabidhiwa hawajui KKK, watoto uliokabidhiwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, watoto hawajui hisabati, hawajui nini, wewe umewafanikisha? Kuna baadhi yetu hapa tunawakatia tamaa wanafunzi, tunasema huyu naye atajijua mwenyewe, akifeli shauri lake, akifanya hivi shauri lake. Mwalimu mwenzangu, sisi, mimi na wewe hatukukatiwa tamaa na walimu waliotufundisha.